Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Okay, leo tuangalie herufi za ajabu duniani. Herufi hizi ni herufi za abjadi, yaani herufi za alfabeti. Herufi hizi ziko alifu mpaka ye, yaani A mpaka Z. Kwa hiyo leo tuangalie, kuna watu wengi sana sisi sana sana hususan ni Waislamu, tukienda madrasa kwa Afrika lazima tuanze kutaajisha, yani ina maana tunaanza kusoma zile alfabeti, ile alifu, b, t, f, jim. Kwa hiyo tukishazijua zile mpaka ye, ndio tunapanda tunapanda tunamaliza juzu, tunaingia juzu zingine. Kwa hiyo leo niwaambie, wengi sana tunazijua kuzisoma lakini hatujui faida zake. Kama wewe umeliona somo hili, basi andika herufi za ajabu duniani, somo namba 1 utalipata, basi utaelewa tulipoishia na leo tuko hapa. Tumeishia kwenye herufi he, lakini leo tutamalizia herufi he. Herufi he kama he nina maajabu makubwa sana, ila usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Na mimi Babu Bidabida napatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza duka la madawa ya asili Babu Bidabida, tuko njia panda ya Kitunda roundabout hapa msikitini ilipokuwa baa ya Gaddafi Square zamani, tuko hapo. Kwa hiyo na mimi unaweza kuonana hapo. Kwa hiyo herufi he kama he husababisha chuki na uhasama katika miongoni mwa watu. Inafarakanisha maadui au sehemu za mikusanyiko kama vile baa, hoteli au maadui waliojikusanya kwa kukujadili au kukufanyia ubaya. Pia ukiichora herufi he mara 19 na ukaenda kuitupa kwa adui, hakika adui yako au marafiki zako ambao wale wanayekujadili kwa mabaya hawatokujadili tena. Pia herufi he ina makazi nyingi mno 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 mno. Kama kuna mtu anakuchukia, basi ukichora herufi he mara 19 na ukaisomea herufi he mara 99 alafu ukampa mtu anywe, yani ina maana ukaloweka kwenye maji au ukachukua maji ukayasomea herufi he mara 99 ukampa maji hayo mtu anywe anayekuchukia, basi chuki zake zitakwisha, mwenye hasira zitakwisha. Lakini tuangalie herufi dali. Herufi dali hii inawakilisha neno la Mungu aliye hai, yani mpaji wa uzima. Na herufi dali ina kazi nyingi. Kwanza, ulinzi kutoka kwa maonevu, yani maovu yote, pia ulinzi kwa matapeli, pia ulinzi kwa majini. Lakini herufi dali ina uwezo wa kulipiza kisasi kwa madhalimu au misaada kwa wafungwa. Maana ukiisoma mara nyingi herufi dali, basi hakika kama uko kifungoni utafunguliwa. Ukihitaji kuokoa kutokana na milki ya jini, yaani ukihitaji kuokoka ama kuokoa vitu kutoka kwa nani? Kwa jini au mzimu, sawasawa, itakutii na kutimiza ombi lako unalolitaka kwao. Kama utaisoma herufi hii mara nyingi kabla hujaanza kazi ya kuita jini au mzimu, basi hakika watakutii sana majini yao au viumbe hivyo. Herufi hii huvuta mapenzi na baraka katika kazi. Kama utaichora herufi hii ya dali mara 99 na uwe nayo kama nzima kuisomea mara nyingi, basi hakika utapendwa sana na watu. Herufi dali utaiandika mara 35 usiku watu wakiwa wamelala na ukiwa mpweke sana, na wakati unaiandika utakuwa unasema ya Hananu ya Mananu. Utaiandika kwa miski na dhafarani, kisha utakuwa nayo kama anzima. Hakika watu watakupenda sana na riziki itafunguka na utakuwa na mvuto mbele machoni mwa viumbe. Ukitaka kumchapa dhalimu, utaamka asubuhi sawa sawa au usiku wa saa 8 na utatoka nje na uelekee juu, yani macho yako uelekeze juu kichwa chako, huku unaziangalia nyota na utaje jina hili dali dali mara 70. Hakika adui yako atapata pigo zito na atapatwa na matatizo makubwa sana. Fanya siku ya Jumatatu kuamkia Jumanne. Kama una shida yeyote, basi amka usiku na uisome herufi dali mara 1000. Kisha omba haja yako kwa Mwenyezi Mungu. Hakika Allah atakupatia kitu hicho ulichomuomba.
Kufichua kilichofichwa, mfano mali, madini, mtu, kitu, akili. Yani ina maana kuwa kwamba mtu amepotelewa na akili zake, kichaa, sawa sawa, Halafu wewe mwenyewe mna mashaka kuwa kwamba huyu ni kichaa, katika miongoni mwetu nani kichaa? Kwa hiyo utafanya hivi. Cha kufanya, kama pia kuna uchawi au mtu kaiba kaficha kitu, basi soma dali mara 700, utamsomea jogoo, kisha muachie jogoo huyo mahali hapo, ataenda mpaka palipofichwa uchawi au palipofichwa hicho kitu au mali zilipofichwa. Na ukiona anapekua hapo, jua mali ndio ziko hapo. Kama umeibiwa kitu na unataka kisiuzwe kabisa, basi andika mara 731, kisha kafukie mbele ya hicho kitu kilichofichwa au mali hiyo iliyoibiwa. Basi hakika hiyo mali haitouzwa abadani mpaka ufukue kile kitu. Andika siku ya Jumamosi saa 1 asubuhi. Wakati unaiandika utakuwa unasema ya Dayani ya Halq. Tunaingia katika herufi dhali. Herufi dhali maana yake ni aliyekuwa wa milele. Kama umefunga au uko safari na huna chakula, ukiisoma herufi hii mara nyingi kamwe hutoweza kuhisi njaa. Lakini herufi dhali, kama ukihitaji kutengeneza mvuto wa biashara, kama una biashara na unahitaji wateja waje kwa wingi, basi chora hii talasimu yake kwa kutumia kalamu nyekundu, kisha isomee herufi hii mara 700 kwa uvumba au jawi pamoja na ubani dhuhura, siku ya Alhamisi saa 1 asubuhi au saa 8 mchana. Kaweke katika biashara yako, hakika utaona maajabu. Pia njia hii inaweza ukamuita mtu kwa mapenzi. Yaani ina maana kama mtu amekukimbia mchumba, aidha mume au mke, ukiichora talasimu hii na ukaenda ukaizungushia manuizi yako na ukaenda kuitundika juu ya mti, hakika mtu huyo atakuja haraka iwezekanavyo. Ukihitaji kumvuruga akili, yani akili mpenzi wako au mume wako, kama unataka kuvuruga akili za mtu au watu au maadui au watu wa aina yoyote wanaokufanyia ubaya, hakika unaweza kuwasambaratisha au kuwasahaulisha kwa kutumia herufi hii. Lakini kama utaichora mara 36 na ukanuia mume wako akupende, pia ukatia kwenye maji au mkeo akupende, ukatia kwenye maji safi na ukatia na sukari, hakika maji hayo akinywa mume wako, ile sukari isijitokeze sana, akiwa anaitumia hayo maji, hakika atakupenda sana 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 sana, tena kupita maelezo. Tuangalie kwenye herufi re. Maana ya herufi hii ni alnaim, mzuri. Ina maana ukiiandika siku ya Jumapili kuamkia Jumatatu mara 100, kisha ifunge katika kipande cha ngozi ya swala, kisha utakuwa unasema ya Rahmani ya Dayan mpaka utakapomaliza kuiandika. Fanya hiyo ndio iwe anzima yako, hakika utakuwa mheshimiwa na utapata cheo. Pia inaleta njozi kwa wale wagombea mnahitaji vyeo mbalimbali, aidha udiwani, ubunge na kadhalika, basi hii itakufaa. Au unagombea kwamba uwe mtu fulani, kwa hiyo hii itakufaa sana. Tuangalie herufi Z. Maana herufi Z, alidhira, ewe uliye kamili. Andika mara 700 na wakati unaiandika unasoma majina haya ya Mubidu ya Alimu, kisha kazike katika makaburi. Hakika utajua elimu nyingi zilizofichika kwa watu. Ina maana utapata viumbe watakao kuletea elimu au hata kujua shida za watu, yani kuwapigia watu bao. Andika siku ya Jumamosi. Kupata heshima kubwa sana kutoka kwa watu. Soma kila siku mara 500 herufi Z au iandike mara 500 na uwe nayo kama anzima. Kinga ya wanyama poli. Kama upo polini na unaogopa wanyama wasikuzuru, chola anzima ya herufi hii kisha uwe nayo mfukoni. Hakika wanyama hawawezi kukuzuru abadan. Kuvuta mvua. Kama kuna ukame wa mvua na unataka kumwomba Mwenyezi Mungu alete mvua, soma herufi hii kwa wingi, na wakati huo unachukua maji kwa kiganja chako, yani viganja vyako vya mikono, na kuyaachia kidogo kidogo kwenda ardhini, na wakati huo huo unasema, enyi mawingu, na wapeni maji na nyinyi naomba munipe maji. Herufi hii pia ina uwezo mkubwa wa kuvuta radi, ila sitafundisha.
Kuongeza baraka katika kipato chako. Chora talasimu ya herufi hii kisha isomee barahati mara 41 na uwe nayo kama anzima. Hakika utapata riziki nyingi mno na za kustaajabisha. Leo tuangalie herufi sini. Maana ya herufi hii ni al-Ghafri, utukufu kwa Mungu, kupata vitu vilivyopotea. Chora tarasimu hii ya herufi hii kisha uisomee mara 1000 na baada ya hapo kaizike mahali walipoiba. Hakika wezi yao watarudisha kabla ya masaa 24. Kuokoa mtu katika ndoto. Kama kuna mtu anaota mindoto ya ajabu ajabu, yani mijinamizi, anafanya mapenzi nini, basi chora herufi hii mara 99 kisha iweke katika mchago wako wa kitanda. Hakika hautaota tena hiyo mindoto ya ajabu ajabu. Ila ukihitaji kuona mtu au kitu katika ndoto, chora tarasimu hii kisha isomee herufi hii mara 1123. Na ukitaka kulala tarasimu yako uweka mchagoni, hakika utaona kila kitu. Kumbuka kulala na udhu. Ukiisomea herufi hii kila asubuhi mara 800 au mara 80, utapata karama na kubashiri mambo ya ughaibuni kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Ukitaka kwenda safari, andika herufi hii na wakati unaiandika utakuwa unasema majina haya: ya Halimu, ya Mubidu. Utakuwa nayo kama anzima. Pia ukitaka watu wakusikilize, fanya hivyo hivyo na kazi zako zitakubalika huko uendako. Soma kila siku asubuhi shini mara nyingi, utapata haraka sana haja zako. Ndugu yangu, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Usisahau ni mimi Babu Bidabida Online TV ambaye ninayekuletea masomo haya motomoto. Na somo hili ni mwendelezo, na leo tuhakikishe kuwa tumelimaliza somo letu. Lakini mimi ambaye unayewasiliana na mimi muda wote, na mimi ndio Babu Bidabida. Kwa hiyo tuangalie, ukitaka mtoto wako awahi kuongea, andika shini mara 100 na umwekee mtoto chini ya kichwa chake, yani na maana hapo anapolala, basi mtoto huyo atawahi kuongea. Kumkabili adui kwa maswali, hasa kama una kesi, basi andika sini mwanzo wa jina lake, kisha inafuata herufi ya jina, kisha inafuata sini. Mfano kama hapo unavyoona hilo jina lako ama hilo jina utaandika hivyo hivyo, kisha utatia mfukoni. Herufi shini. Maana ya herufi shini, albalda, mkubwa, kupata neema na baraka katika kila jambo. Andika siku ya Jumatano herufi shini mara 360. Wakati unaiandika utasoma ya Hamidu ya Azizu mpaka mwisho, kisha utakuwa unaoga. Utapata neema kubwa sana na kipato chako kitaongezeka na utapendwa sana na watu. Utakuwa unaogea sehemu tohara, maana ukiogea katika najisi itakuwa mabalaa makubwa na utakuwa fukara. Kuona unachokihitaji katika usingizi, mtu au kitu. Soma shini mara 200 kila ukitaka kulala, basi Mungu atakuonyesha hicho kitu unachokitaka. Mama mjamzito kama kashindwa kujifungua, basi msomee chakula chochote herufi hii shini mara 200 na utajifungua salama usalmin kwa uwezo wa Mungu. Vizuri zaidi, somea tende shini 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 mara 200, kisha akila atajifungua papo hapo. Hii ni mujarabu sana sana sana. Herufi swadi, swadi maana yake ni huzuni, alqalb, mwenye hekima. Kuondoa maadui ama kuwaondoa maadui zako. Kama kuna maadui wanakuandama na unataka kuwahamisha mji, andika herufi hii au andika tarasimu ya herufi hii, kisha uisomee herufi hii swadi mara 100 na ukaitupe kwenye maji yanayotembea, au chola tarasimu yake na uisomee mara 100 kisha iloweke kama kombe na ukamwagemwage kwa adui. Hakika adui huyo ataama.
Kuzima moto, maana nyumba inawaka moto, chukua maji na uyasomee herufi hii, kisha uyamwage kwa moto huo, hakika utazimika kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kutakasa roho, chora talasimu ya herufi hii kisha uisomee herufi hii mara 1000 na uitumie kama kombe. Huwapa nguvu roho au rohani. Iandike mara 95 kwa miski na dhafarani. Wakati unaiandika unasema ya Kahiru ya Karimu, kisha jimwagie maji hayo ya kombe hilo. Allah atakuondoshea athari zitokanazo na uchawi. Kupata suruhu baina ya waliogombana, fanya hivyo hivyo, kisha wanyweshwe watu hao, watapendana kupita mwanzo. Kumfarakanisha adui, andika swadi mara 25 katika karatasi, kisha weka karatasi yako itie katika mathahafu. Hakika adui zako atapatwa na matatizo na maradhi. Kwa ajili ya safari pia inatibu kichaa, ukiandika mara 95 kwa kutoa uchawi, anywe mara moja kwa siku kila asubuhi. Ukitaka ufike salama uendako, soma herufi hii swadi mara 99 kwa nia ya kumwomba Mwenyezi Mungu ufike salama. Ukitaka kuwa mtu wa kutekelezewa haja, iandike mara 101 kila karatasi na uifunge katika mti wa mkomamanga, kisha chomeka katika ukuta upande wako wa kibla. Wakati unaiandika utakuwa unasema ya mudhiru ya nur. Hii hurejesha haki yako kutoka kwa mtu aliyekudhulumu. Kumponya mtu kichaa, somea chakula chochote herufi hii, kisha mpe mwendawazimu ale, atapona. Isomee mara 95. Herufi dhwadi, herufi dhwa, yaani tumetoka kwenye herufi swadi, sasa tunaingia kwenye herufi dhwadi. Maana ya herufi hii ni baba fal almuqaddam, awezaye kufanya mambo yote. Herufi hii ina faida nyingi pia. Herufi hii ukiisoma kila siku mara nyingi husafisha roho na kutoa roho wabaya. Kukubalika, chola tarasimu hii kisha uisomee herufi yake mara 300 au mara 3000 na uwe nayo kama anzima, hakika utakubalika kwa watu. Kubli, andika herufi hii mara 333 kisha utumie kwa kuoga na kunywa, huongeza kubli. Kuua mazao ya mtu kwa kumtumia wadudu shambani. Hii ni hatari sana, lakini leo sitoifundisha maana hii ni hatari. Kuua mazao ni hatari, kwa hiyo hapana hiyo. Leo tuangalie herufi twe. Maana ya herufi hii ni altarfa, anayestahili, mtukufu, mfalme. Kutimiza matakwa, kulazimisha mtu au jini kuondoka au kurudi. Soma herufi hii kwa wingi, wakati huo unasema shida yako. Kuhifadhi watoto na kuwakinga na kila shari zitokanazo na majini na watu. Somea maji herufi hii kisha muoshe au waoshe, hakika hawatologeka. Kuvuta wateja, chola tarasimu yake na uisomee herufi hii mara 6666 kisha weka katika biashara yako, hakika utaona matokeo. Kuondoa ndoto mbaya za majinamizi, ndoto za majini mahaba na ndoto za uchawi na ndoto zote mbaya. Weka tarasimu yake ya herufi hii mchagoni, ndoto mbaya zote zitaondoka. Kuongeza fahamu, soma mara 666 uisomee maji, kisha maji hayo tumia kunywa kuongeza fahamu. Ndugu yangu, ni mimi hapa Babu Bidabida Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo nitakavyoyatoa. Babu Bidabida inapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika njoo mpaka roundabout hapa msikitini, njia panda ya Kitunda ilipokuwa baa ya Gaddafi Square zamani. Tuko hapo hapo sasa hivi kuna Nyabantu Car Wash. Uliza duka la madawa ya asili la Babu Bidabida.
Kama unatoka Tandika, tupo mkono wa kulia duka la Dr. Babu Bidabida. Kama unatoka mitaa ya Jet Lumo, yani Gongo la Mboto, tuko upande wa kushoto. Ina maana utakuta duka la madawa ya asili la Babu Bidabida. Au wasiliana kwa namba za ofisi ni 0718, au kwa msaada zaidi namba hizo hapo zinazopita chini ambazo ndio namba za ofisi 0718 94 66 68, 0718 94 66 68. Hizo ni namba za ofisi. Ukipiga utaongea na secretary wangu ambaye huyu anayepatikana every time, na ukipiga humo every time every day, ina maana utanipata. Lakini kuwasiliana na mimi moja kwa moja Babu Bidabida, piga 0765 45 89 mwisho 10, au hizo ndio namba zangu za WhatsApp, Imo, pia ni follow Instagram kama Babu Bidabida, Facebook Babu Bidabida. Na nimeanzisha grupu la malipo ambalo utalipia shilingi 5,000, na grupu hilo utajifunza tiba zote linaloitwa Kiboko ya Tiba na Dr. Babu Bidabida. Tuma neno niunge na utatuma shilingi 5,000 za Kitanzania. Kila mwisho wa mwezi utalipa shilingi 2,000 na pesa hizo zote zitatumwa kwenye namba hizi za 0765 45 89 mwisho 10. Kama ukituma pesa basi utatuma niunge na utatuma jina lako, unaitwa nani na unaishi wapi, ili uungwe katika grupu la tiba. Wahi sasa, nafasi ni chache. Kwa hiyo tunaangalia herufi twe. Herufi twe kama herufi twe nimesema huwa inaongeza fahamu, lakini inamfanya mtu aache zinaa. Herufi twe inamfanya mtu aache ulevi, inamfanya mtu aache sigara, inamfanya mtu aache tabia mbaya, ulevi, tabia mbaya na mengineyo. Andika herufi hii mara 66 kisha mpe muhusika anywe kama kombe, asubuhi, mchana, jioni. Hii ni mujarabu sana sana sana, atumie kwa muda wa siku 14. Au kama mtu huyo hapendi kutumia makombe, basi chukua nguo yake yoyote ile ambayo alishaivaa, iandike kwa hata kwa makapeni nyeusi herufi twe mara 66, na nguo hiyo nenda kaizike kokote kule, hakika, au nenda kaitupe kokote. Kama nilivyotupa nguo hii, basi nimetupa uchafu, nimetupa uchawi, nimetupa kila kitu cha mtu huyo. Hakika mtu huyo atolewa, atokuwa mzinifu tena. Jamani, ndoa zetu leo hizi imekuwa changamoto, wanaume wamekuwa changamoto, wanawake wamekuwa changamoto, wanachepuka sana. Kwa hiyo hiyo pia itakuwa antidote. Pia inafunga marohani wasikusumbue kama utaivaa kama anzima. Ukitaka kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, andika herufi twe kwa miski na dhafarani mara 95, na wakati unaiandika utakuwa unasema maneno haya mpaka ukimaliza: ya Aliyu ya Kudusi. Naomba pindi utakapoona hii iwe siri yako, usimtangazie mtu. Utamuona Bwana Mtume katika usingizi, na ukishamuona chukua hiyo karatasi uiloweke kama kombe, kisha ulioge sehemu safi na kunywa. Utapata nuru na mapenzi makubwa kwa watu. Pia moyo wako utapata nuru kubwa mno. Ukitaka kuua mnyama kwa upanga, au kama wewe ni muwindaji, basi andika herufi twe mara 19 katika upanga wako au katika bunduki yako. Basi upanga huo ukiamka asubuhi utaukuta una makali na umenolewa, na hakika bunduki hiyo pia itakuwa na shabaha kwelikweli. Ukitaka adui ya kutii na kukuheshimu, msomee herufi twe mara 120, ataamka akiwa anakuheshimu. Andika mara 90 au mara 900 herufi hii, kisha uwe nayo kama anzima. Hakika hautapata dhiki wala njaa. Na wakati unaiandika utakuwa unarudia majina ya Allah ya Hayu ya Qayyum. Hakika hautapata dhiki wala njaa. Kupata heshima na amani, andika katika saa ya mushtara herufi hii katika yani andika herufi hii sawasawa katika saa ya mushtara katika karatasi 9. Herufi hii ukitaka kuiandika lazima uwe unasema au unasoma jina hili ya Allah, ya Allah mpaka utakapomaliza. Na karatasi hizo utaziweka katika maji, utakuwa unazioga. Kumponya mgonjwa, andika herufi hii mara 9 katika karatasi 7, utakuwa unakunywa ama anakunywa siku moja kutwa mara 3 kwa siku, karatasi moja hadi siku 7. Ina maana kila karatasi iandike mara 9. Na wakati unaiandika utakuwa unasoma surati Fatiha mpaka utakapokuwa umemaliza, kisha mpe mgonjwa anywe, atapona kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Leo tuangalie herufi W. Maana ya herufi hii ni fargh al muhusika ama mshukuru ama mkarimu. Kumpelekea mtu wanyama wakali, kuhifadhi watoto na kuhilikisha adui. Utaisoma herufi hii mara nyingi siku ya Ijumaa kuamkia Jumamosi. Anza kuisoma saa 6 hadi jua linachomoza. Hakika majibu utayapata papo hapo. Kumponya mgonjwa, andika herufi hii mara 66 kwa dhafarani, kisha mpe mgonjwa anywe, hakika atapona. Wakati unaiandika utakuwa unatamka majina haya ya Waliu ya Mutaal, hakika mambo yatakuwa safi. Kumnyenyekezea adui, utakuwa unasoma herufi hii mara 1000 kila baada ya swala, hakika maadui watakunyenyekea na kukuogopa. Herufi ya aini, maana ya herufi hii ni alzubana, mtoaji wa usalama, kumponya au kuponya shida za macho. Andika herufi hii kwa dhafarani, kisha mpe mgonjwa awe ananawa usoni. Ukitaka kumpa imani katika dini, yani ukitaka kupata imani katika dini yako, imani iliyokamilika, andika herufi hii mara 130, na wakati unaiandika utakuwa unavuta uradi huu ya Muhammad ya Karim ya no ya Mahmud Mahmud ya Mahmudu ya Karim. Andika siku ya Alhamisi, kisha tumia kama kombe. Kama unataka mtu akunyenyekee, au mke au mume au mtu yoyote unataka akunyenyekee, basi chukua kitu kitamu na ukisomee herufi hii mara 3000, kisha mpe ale, hakika atakunyenyekea safi sana, yani atakunyenyekea kwa uzuri. Herufi ya ghaini, maana ya herufi hii ni yani alrasha, Mwenyezi Mungu mzungumzaji. Herufi hii ina kazi nyingi sana, mfano mahaba, kuvuta riziki, kupata utajiri, kumtumia mtu majini, kuondoa ufukara, inavuta utajiri. Kwa hiyo tuangalie kupata utajiri. Andika herufi hii mara 1060, na wakati unaiandika utakuwa unaleta uradi huu mpaka utakapomaliza. Ya adhimu ya mujibu. Karatasi hiyo uisomee herufi zote za abjadi, hakika utapata mali. Yaani herufi zote za abjadi ni herufi kuanzia alifu mpaka ye. Hakika utapata mali na mambo yako yatakuwa rahisi sana na utapata mvuto kwa watu. Kumhukumu adui, soma herufi hii mara 70 kila baada ya swala kwa muda wa siku 7 kwa nia ya kumhukumu adui. Hakika adui huyo atapata kile ulichomkusudia. Kumkirikisha adui, hii pia ni mbaya sana, sitaifundisha. Leo tuangalie herufi Fei. Al-aqili, yani mvutaji wa yote. Kuwa na pesa kila wakati. Ukitaka kuwa na pesa kila wakati, chola talasimu hii ama herufi hii, kisha isomee mara 1233 na uwe nayo mfukoni. Hakika riziki itamiminika kwa wingi. Na ukitaka kuiongezea nguvu zaidi, isomee barahati mara 41. Inaondoa vizuizi na inawatoa majini walioshikilia hazina kama vile madini, mali na Zana za kale zilizofichwa. Kama utaichora talasimu yake na kuizungushia herufi hii mara 99, kisha ukamwaga au kulashiarashia mahali palipo na mali au madini, hakika madini yatajivuta juu. Kukidhi haja. Andika herufi hii mara 90 na wakati unaiandika utakuwa unavuta uradi huu ya Ghathi ya Muith. Andika siku ya Jumapili na uwe nayo kama nzima. Kumuita unayemtaka, soma mara 90 au mara 900 na herufi hiyo utakuwa umeiandika katika kitambaa cha sanda ya kubaki mara 9 pamoja na jina la unayemuita na la mama yake na la kwako. Kisha kitambaa hicho kifanye kuwa ni utambi wa kibatari. Mtu huyo unayemuita atakuja kwa idhini ya Allah. Kumchapa adui, soma herufi hii mara 70 kila baada ya swala au somea maji mara 700 kisha kayamwage mwage kwake, hakika atapata pigo moja matata sana. Herufi Qaf, Alshawil, Alshawal, Mwenyezi Mungu. Ukiandika mara 400 na ukawa nayo, Allah hukukidhia haja zako. Ukitaka kuachiwa kutoka kifungoni, soma herufi hii mara 181 na uwe nayo mfukoni, ataachiwa. Wakati unaiandika utakuwa unataja majina ya Azizu ya Hakimu. Kama utakuwa na haja yoyote, soma herufi hii kila siku mara 400, haja zako zitatimia. Kumfunga usingizi adui, andika herufi hii mara 200 katika karatasi, kisha iweke chini ya jiwe zito au yani, ina maana hiyo herufi utakayoandika kuna tarasimu yake utaambatanishwa nayo na utaiweka chini ya jiwe zito. Hakika adui huyo atapata pigo zito sana. Hii pia ina uwezo wa kumfunga adui hata mkojo, ila sitotoa tarasimu yake maana ni hatari. Herufi kafu. Maana ya herufi hii ni alharatan, aliye na nguvu. Huondoa jini kama huondoa jini kama utaiandika mara 999 na kuitumia kama kombe. Huondoa maafa katika mazao ukiiandika na kuinyunyuzia katika mazao. Andika mara 101 anzima, utapata kila utakacho, na wakati unaiandika unasema ya Karimu. Herufi hii ina siri kubwa sana na kauli yake ni ya Mwenyezi Mungu. Alitakalo liwe husema kuwa na linakuwa. Kwa maana hiyo herufi hii ina maajabu makubwa sana na unaweza kuitumia kadri utakavyo na kutoa majibu ya haraka sana. Herufi lam. Herufi hii ni wataalamu huita gonga la Suleimani, huita roho au jini wa aina yoyote ukiifanyia riadha. Kufukuza majini katika nyumba. Andika herufi hii mara 99 kisha nyunyizia katika mji. Hufukuza kila aina ya majini na mizimu wabaya. Kufunga ndimi za maadui. Andika herufi hii mara 8 katika karatasi, kisha karatasi hiyo iweke kwenye chupa yenye shubiri, kisha kaizike katika lalo la zamani. Andika usiku wa kuamkia Jumatano mara 71 herufi ya lam, na wakati unaiandika unaisoma ya Shakuru ya Ghafuru. Beba nzima itakuwa kinga na la kila baraa. Kupata utajiri, kujitosheleza. Andika katika mwandamo wa mwezi herufi lam mara 313, kisha utaandika maneno ya Dhutwaul. Utaandika siku ya 7 kila mwezi, na maana utaandika siku 7 kila mwezi. Utaandika siku 7 kila mwezi. Maneno haya Dhutwaul utaiandika mara 3 kila mwezi, kisha utakuwa unaiweka mahali unapotunzia hakiba yako kila mwezi. Insha Allah, Allah atakujazia mali. Ina maana ya kwamba karatasi uliyoiandika mwezi huu utaitoa mwezi ujao na utaiweka karatasi nyingine. Karatasi Hiyo uliitoa una uwezo wa kwenda kuitupa baharini. Jiongeze hii herufi na mambo mengi ya kuvuta mali. Naam, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ya Babu Bidabida Online TV. Leo tupo na mwendelezo wa somo letu la maajabu ya herufi za dunia. Nitafute Babu Bidabida kwenye ukurasa wangu wa Instagram kama Babu Bidabida, Facebook Babu Bidabida, ila nipigie simu tu, yani +255 765 45 89 10 au 0765 45 89 10 au namba za ofisi 0718 94 66 68. Mim, maana ya herufi hii ni utukufu kwa Mungu. Herufi hii kulinda nyumba yako kutokana na moto, wizi. Chora tarasimu yake uizungushie herufi hii mara 99 kisha zika katika mji. Soma mara 80 utapata haja yako kwa kila jambo. Kutatua haja au kuondosha matatizo, andika herufi mimu mara 90 siku ya Ijumaa na uwe nayo. Na wakati unaiandika utakuwa unasema ya hariku ya muhitu mpaka utakapomaliza, utaifunga kama nzima. Kuondoa madhara katika mimea, yani mazao, andika mimu mara 90 utaitundika katika shamba katikati yake, mimea yako haitadhurika na chochote. Ukitaka kuomba kitu kwa mtu, soma mimu mara 70 mbele za mtu huyo umtakaye kumkopa au kumwomba chochote, haja yako atakukidhia haja yako inshallah. Hata kama ulitaka kumkopa kwake, herufi mimu ukiisoma mara 80 utapata haja yako. Na kama una ahadi na mtu, basi isomee herufi hii ukabiliane naye, hakika atakutimizia haja yako. Herufi nuni, Alsmak, Mungu mwenye nguvu zote, ponya kikohozi, kuacha kutokwa na damu, kukomboa wafungwa, kufungua vifungo, pamoja na kutibu maradhi mengi sana. Herufi nuni ndio yenye siri kubwa. Andika mara 106 kisha mpe mgonjwa anywe, atapona siku ya Jumanne. Na wakati unaandika utakuwa unavuta uradi huu ya Halimu ya Shakuru. Kufanya ilmu iwe nyepesi kwako au hifadhi, soma sana herufi nuni iwe kama uradi wako, utakuwa na uwezo mkubwa wa kuhifadhi. Tatizo la kukosa usingizi, soma nuni kila baada ya swala, Allah atakuondoshea tatizo hilo, yaani atakupa usingizi. Herufi wau, maana ya herufi hii ni ewe mpendwa. Herufi hii ina nguvu ya Venus, mapenzi makubwa, kuvuta habari za siri kwa mtu, kusalitisha, kuvuta mvua. Moja, andika siku ya Jumamosi wau mara 313 kisha weka ndani ya mathahafu. Utapata chochote utakachokuwa unakihitaji. Utaandika na majina ya hao watu unaowataka kuwakopa au nini nini, au kama haja tu kutoka kwa Mungu, basi utaandika majina haya mara tatu, ya Hakimu, ya Shakuru. Kupata heshima na utukufu na mali, andika herufi hii katika karatasi ya njano mara 13. Kisha karatasi hiyo kaiweke katika maji chini ya jiwe. Kumtia mtu mapenzi makubwa, mmea au mke. Kumtia mtu mapenzi mume au mke, andika herufi hii kisha mpe anywe umtakaye, atakupenda sana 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 sana. Ndugu yangu, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ya Babu Bidabida Online TV, kwani utapata tiba mujarabu sana sana sana. Usisahau kunifollow kwenye blog yangu ya Google, andika www.babubidabida.blogspot.com. Tuangalie maajabu ya herufi hizi za ajabu, herufi za abujadi. Herufi he. Maana ya herufi hii ni Alhaqi, milele aliyekaa, ewe uliyeko, yani wewe uliyekuwepo, kusaidia utambuzi kwa wanawake wenye shida ya uzazi.
Andika mara 99 kisha mpe mwenye tatizo hilo anywe, hakika atapata mtoto. Kupata hadhi ya juu na kupendwa na kila mtu. Herufi hii huvuta mapenzi, huvuta mtu kimapenzi, huongeza fahamu hasa kwa wasomi, kuheshimika kwa watu au kazini, kuvuta mtu na kukubalika kwa watu, kufichua siri zilizofichika. Andika herufi hii mara 15 kama utataka elimu kutoka kwa mtu au watu, kujua siri au kupata ndoto nzuri za elimu mbalimbali. Wakati unaandika unataja majina haya mpaka utakapokuwa umemaliza. Ya wafi, ya hafi. Anzima isomee mara 60 mahakamani au popote. Soma kama una shida inayokutatiza. Soma hivi: ahnusi, ahnusi, ahnusi mpaka mara 70. Hakika utapata ukitakacho. Herufi ye. Andika mara 100, mpe kombe anywe mwenye tabia mbaya au ulevi, ataacha. Ukitaka kujua kazi au elimu ya herufi hizi, basi andika mara 20 herufi ye. Kuwa na karatasi hiyo, utajua mambo mengi kuhusu herufi hizi za abjadi kama mimi ninavyojua, na wewe utajua zaidi. Kwa hiyo andika mara 20 na wewe utapata siri hizi zote za herufi hizi zinafanya kazi gani. Usijiulize babu alijuaje au vipi au vipi. Kwa hiyo wewe andika na wewe uwe unapata herufi hizi peke yako. Kwa hiyo unazijua kwamba kumbe. Kwa hiyo soma mara 60 kwa nia ya kumfunga adui. Somea kiganja cha kulia kisha mpe mkono huo, lakini kwa kutokana na sasa hivi na corona usifanye. Ukitaka kuwa na karama, kupendwa, kuheshimika, kupata utajiri, andika herufi zote kwa miski na zafarani, kisha uwe nayo kama nzima, anzia alifu mpaka ye. Kinga ya nyumba, andika herufi zote kwa wino mwekundu, kisha zika katika nyumba yako. Hakika hautologeka ama hautopita uchawi wa aina yoyote katika nyumba hiyo. Hizi herufi kwa kikawaida kwa ujumla ziko 28, lakini ziligawanyika katika makundi za mafungu ziko 8 na zinatamkwa abjadi, hawadhi, huti, kalman, sahfas, karshat, thahadha, vadhagh. Hizi ndio herufi za abjadi, yani alif, b, t, f mpaka ye. Kwa hiyo humu kuna namba kuanzia 1 mpaka 1000. Na katika hizi herufi za abjadi kila herufi moja alifu ina malaika wake. Mfano wa ghain, sal, kafaili. Kwa hiyo kila herufi ina nani? Ina malaika wake. Kwa hiyo herufi hizi zimebeba moto, udongo, maji pamoja na upepo. Herufi hizi zimebeba nyota zote zile za dunia, kuanzia herufi nyota ya punda mpaka mwisho. Cha kukusii ndugu yangu, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe na kuungana na mimi Babu Bidabida kunisapoti ili kuweza kufika mbali. Share masomo haya kila wakati na kadri uwezavyo, ili tu tufikie lengo la watu kupata elimu hii na masomo haya. Mimi sina mengi sana, nimetimiza ahadi yangu. Ahadi ni deni. Kwa vile nilisema mwenyewe nitaeleza maajabu ya abjadi na ni kweli nimeeleza. Kwa hiyo leo nashukuru Allah tabaraka wa taala, mwezi 29 na nimemaliza. Na kupenda sana we mwanafunzi wangu unayenifuatilia, na niseme tu shukrani zangu za dhati ziwe kwako, na inshallah Mwenyezi Mungu afanye wepesi atukutanishe siku moja. Mimi napatikana Dar es Salaam, Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza duka la madawa ya asili la Babu Bidabida, lipo njia panda ya Kitunda hapa roundabout msikitini ilipokuwa baa ya Gaddafi Square zamani. Kwa sasa hivi kuna Nyabantu Kawosh, kituo cha bodaboda hapa kipo karibu yake, na sisi tuko hapo hapo kwenye kituo cha bodaboda, utakuta bango letu Babu Bidabida, duka la dawa za asili. Kwa hiyo niko hapo, na ukinihitaji mimi utapata mwongozo hapo. Piga namba za simu hizi za ofisi 0718 94 66 68. Inshallah, bye bye. Naam, assalamu alaikum wa